Tunasema heko kwa jamii kwa kushirikiana pamoja. Na kwa taarifa ya tanzia ni kwamba watu 10 wamefariki leo adhuhuri, huku wengine 8 wakijeruhiwa vibaya baada ya trela kukosa mwelekeo na kugonga magari mengine matatu yaliyokuwa yameegeshwa kando ya barabara katika eneo la VIP Mai Mahiu. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu zaidi, majeruhi wanapokea matibabu hospitalini.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Naivasha Stephen Kirui, trela hilo lilikuwa likitoka upande wa Nairobi likielekea Mai Mahiu, ndipo liligonga matatu ya abiria ya Sacco ya Muna kabla ya kugonga magari mengine mawili yaliyokuwa yameegeshwa kando ya barabara.
Kosa breki kutoka huko juu, ikateremka, ikakuta Nissan ambayo ilikuwa imeegemezwa kwa kando, ikasababisha kifo ya watu 8 na mtoto mmoja na mtu mwingine ndio alikimbishwa hospitali.
Kaenda hapo nikapata abiria wamelala chini na Actros yenyewe Mercedes imewekwa kando. Wakati huo ndio tulijaribu kuokoa abiria wenye alikuwa kwa gari ingine ndogo ilikuwa imegongwa pia, ilikuwa imesukumwa hapo mbele kwa gari dogo aina ya Sienta. Sasa sisi tukawasaidia, jaribu kuwasaidia, lakini sasa venye tuliona watu wanane ndio tuliwashuhudia. Mimi mwenyewe ndio tulikuwa tunafunika na wenzangu, na tulianzia na mtoto, wamama ndio walikuwa wengi, hao wengine wawili ndio walikuwa hai tu, walikuwa wanapiga duru tu, hao wengine tu walikuwa wamefariki.
Hey, Kareko. Hey.
Watu wanane waliojeruhiwa zaidi, wanaume watatu na wanawake watano, walipelekwa katika hospitali ya Oakland, kaunti ya Nakuru, wanakoendelea kupata matibabu. Inasemekana gari hilo la matatu lilikuwa limebeba watu waliokuwa wakielekea kwa hafla ya kifamilia. Gari hilo lililoharibika lilikokotwa na kupelekwa katika kituo cha polisi. Miili ya wafu 9, wanawake 4, wanaume watatu na msichana mmoja ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Ume huku ikisubiri kutambuliwa na jamaa zao. Gabriel Kudaka, NTV.